Bismillahi rahmani rahim. Ningependa kuitanguliza nasaha hii khas kwa viongozi washikadau waliochukua jukumu la kuwatangazia Waislamu mwandamo wa mwezi, khas mwezi wa kuingia Ramadhani au mwezi wa kutoka Ramadhani kuingia katika Shawwal. Kwa nini tusababishe mifarakano katika jamii? Kwa nini viongozi tusababishe mifarakano? Wala sikusudii mifarakano ya Nairobi na aliye Mombasa, wala mifarakano ya aliye Kisumu na aliye Lamu. Sikusudii mifarakano ya aina hiyo, bali mifarakano ndani ya nyumba moja. Mume yuamka kesho Jumamosi ni Ramadhani, na mke yuamka kesho Jumamosi si Ramadhani, bali watoto ndani ya nyumba moja na wazazi wao. Watoto wanaamka kwamba kesho sisi twafunga ni Ramadhani, lakini wazazi na maanti na mahalati wanasema kwamba leo sisi si Ramadhani, na ni watu wako nyumba moja. Na haiwezekani kwamba wote wawe wako sawa, haiwezekani. Ni lazima kulingana na mwenendo wa mwezi na mwandamo wa mwezi, ni lazima mmoja atakuwa amekuwa sawa na mwingine hayuko sawa. Sasa kwa nini hatutafuti suluhisho? Namna gani sisi tutaweza kufanya ihtiyati zinazokubalika kisheria na namna zinazokubalika kisheria yetu na Qur'ani yetu na hadithi zetu, ili tuweze kuleta watu wote pamoja? Kwa nini hatutafuti suluhisho? Na viendelee vikao hata mwaka mzima. Ulama kaeni, viongozi kaeni, tuweze kutafuta suluhisho, namna gani mfarakano huu tutauepusha, namna gani mfarakano huu tutaweza kuurekebisha. Ni donda la muda mrefu na lahitaji kusuluhishwa. Nchi jirani Uganda na nchi nyingine tofauti ambazo kwamba zina kauli moja, hakuna ikhtilafu hizi. Kwa nini sisi bado tumebaki katika mfarakano na katika mvutano? Watu wakae na waweze kubadilishana fikra na waweze kuungana pamoja. Hii ni nasaha yangu ambao nimeifikiria kwa kuliangalia kwa kina tatizo kama hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki fikra kama hii iweze kuingia na iweze kufanyika na iweze kutekelezeka. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.